Kuna watu wengi leo tuko makanisani, lakini tumekuwa tunashindwa kufurahia uhusiano wetu na Mungu. Okay? Tunakwenda tu, tunarudi, tunatoka, tunaingia, lakini hatuna ile furaha ya kweli ndani yetu. Tunaingia tu kama tunavyoingia, kumbe ndani yetu tuna maumivu na hatuna mahali pa kuyapeleka, hatuna mahali pa kuyatua, hatuna mahali pa kuyapeleka kupokea uponyaji. Nataka nikwambia kitu kimoja leo kwamba Mungu anasema leta kwake naye atakuponya. Anasema kwamba yeye anaganga mioyo, anajua umuhimu wa moyo wako, maana moyo wako unapoathiriwa ni maisha yako yameathiriwa. Ndio maana shetani anadili sana na moyo, maana anaweza akivuruga hali ya moyo wako, amevuruga hali ya maisha yako. Ni muhimu sana kujikabidhi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.